Lakini mimi sasa nataka nikwambie ukweli. Yanga si yuko nusu fainali ya FA, Simba yuko nusu fainali ya FA.
Ndio. Mm.
Hawa watu hawa deep down hakuna anayetaka kucheza na mwenzake.
Mm.
Yaani Yanga akisikia Simba katolewa na Singida Black Stars nusu fainali ya kombe la shirikisho, kombe la FA, Yanga watafurahi sana na watamcheka sana Simba.
Mm. Mm.
Na uhalisia ni kwamba wao wanaona mpinzani atakuwa mwepesi wa fainali, kwa sababu wanaamini kucheza na Simba mechi yao itahitaji maandalizi makubwa, itahitaji watu wawe macho muda wote, uwanja kama vile unavyolindwa.
Mm.
Na Simba naye ikitokea Yanga amefungwa na JKT Tanzania nusu fainali ya FA, Simba watawacheka sana Yanga na kuwazodoa, na watashukuru hawajakutana na Yanga fainali, kwa sababu wanaamini kigingi kilichopo mbele yao sasa hivi kinachoweza kuwazuia Simba ni Yanga peke yake hapa Tanzania.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hawa Yanga na Simba wala wasituzuge.
Mm. Mm.
Ni timu ambazo hazipendi kukutana kiuhalisia linapokuja swala la kombe, kwa sababu kuna uwezekano wao ukalikosa na itakuwa aibu na fedhea kwa mashabiki wako.
Mm. Mm.
Tena umelikosa kwa mpinzani wako.
Alafu mbele ya
Ndio hicho ninachokimaanisha. Kwa hiyo Mangungu alivyosema majirani zake wanamkwamisha, and vice versa is true.
Mm.
Hata wao Simba kwenye kukwamisha wenzao hawatamani wakutane nao kwenye njia ya mafanikio.
Wanamkwamisha Yanga.
kwa hiyo wanakwamishana.
Exactly, hiyo ndio inavyoishi Yanga na Simba. Yaani hawa watu wawili wanakwamishana.
Mm.
Kuna nyakati tuliwahi kuona mashabiki wa Yanga walikuwa wanaenda airport kuwapokea wapinzani wa Simba.
Mm. Ndio.
Hilo jambo limekuwa likionekana mara kadhaa. Sasa hivi angalau hizo mambo hatuzioni. Na ni kwa sababu pia serikali iliingilia kati, viongozi wa mpira wakubwa waliingilia kati wakasema sasa tuache huo ushamba.
Mm.
Lakini uhalisia ni kwamba Yanga leo furaha yao Yanga, Simba atolewe na Stella ya Afrika Kusini kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mm.
Ila huko sasa ndo inaposhtua.
Hiyo ni furaha ya mashabiki wa Yanga.
Kwani kwenye.
Na hata Simba, Yanga alipolikosa kombe kwa USM Alger, hiyo ilikuwa ni furaha yao kubwa sana, kwa sababu wanakuambia sasa si mjini tungeishije.
Mm. Mm.